Zoezi la uandikishaji wapiga kura kuingia katika daftari la kupiga kura umeanza tokea tarehe 1 na tulikuwa mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Micheweni na wilaya ya Wete imemaliza, na leo tumeanza katika mkoa wa Kusini Pemba ambapo kama mnavyojua kuna wilaya ya Chake Chake na wilaya ya Mkoani. Kwa hivyo leo zoezi limeanza katika wilaya ya Chake Chake na tutakuwepo siku 3, na baada ya hapo siku 3 itakuwepo katika wilaya ya Mkoani. Kama mnavyojua utaratibu wetu imekuwa wajumbe wa tume wanasimamia zoezi hili, lakini wanakuwepo kwa ajili ya kukagua na kuangalia maendeleo. Katika wilaya ya Chake Chake leo tumetembelea, kwanza wilaya hii yote ina vituo 34 na leo tumetembelea vituo 12, na katika vituo vyote 12 tulichogundua ni kwamba zoezi linakwenda vizuri, watu wanajitokeza kwa wingi, hali ya utulivu imetamalaki kabisa na uandikishaji unakwenda vizuri kabisa. Tumepata changamoto ndogo ndogo ambazo watu, changamoto kubwa ni kwamba watu baadhi vidole inakuwa havisomi kwenye mashine, lakini kwa kweli ni kesi chache. Kwa sababu utaona kama kituo mpaka saa hizi wameandika watu 100 pengine na 6, lakini watu ambao hawakusoma ni 3. Lakini na hao ni changamoto ya teknolojia, na kwamba kuna njia ya kutatua tatizo hilo mote humo, ambapo hawakusoma watu hao inachukuliwa namba ya ZNID na namba yake ya simu, na watu wa IT wanaitwa kwa ajili ya kuja kutatua kesi hizo. Kwa hivyo mpaka hivi sasa hatuna kesi ya mtu ambaye amekosa kuandikwa. Wale ambao hayakusoma wamerudi, wengine yameandikwa na wengine wameambiwa warudi kesho pale watu wa IT watakapokuja. Ni kweli inaleta usumbufu kidogo, lakini tunatoa wito kwamba kuwe na uvumilivu kidogo, kwamba ni matatizo ya teknolojia na watu wawe na mashirikiano, wajitokeze kwa wingi, na inapotokea kesi kama hiyo wachukue maelekezo ya waandishi kwa uvumilivu, warudi tena, na mtu anayerudi tena hakuna namna kwamba hatoandikwa. Kwa hivyo tathmini yetu leo tunaona tumekwenda kwa ufanisi na tumeridhika, na kesho tunaendelea katika vituo vingine. Kama nilivyosema, leo tumetembelea 12, kesho tutatembelea 13 na tutatembelea 9 vilivyobakia kwa siku ya 3. Baada ya siku 3 hizo tutaelekea wilaya ya Mkoani.